Mradi wa HEET au wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi ni mradi unaotokana na mkopo wa Benki ya Dunia wenye thamani ya dola milioni dola 425 ambazo ni sawasawa na pesa za Tanzania bilioni 972. Mradi huu kwa kweli fedha hizi zinatokana na tunasema mkopo nafuu sana, kitaalamu wanasema concessional loan, ambao riba yake ni kwa ajili ya kulinda fedha yenyewe. Lakini kwa nini mkopo huu? Kutokana na utekelezaji wa sera ya elimu msingi bure, kulikuwa na haja ya kuongeza nafasi za masomo kwenye vyuo vya elimu ya juu kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita. Huo ndio ulikuwa msingi wake. Sasa fedha hizi zimegawanywa kwenye vyuo vyote 14 vya serikali, lakini pia taasisi zinazosimamia elimu ya juu tatu, kwa maana ya bodi ya mikopo, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, lakini pia na Tume ya Sayansi na Teknolojia. Lakini pia kuna vyuo vitano ambavyo viko chini ya Wizara ya Fedha, navyo vimepata tengeo la fedha hizi. Sasa fedha hizi zina jukumu la kutekeleza maeneo manne mahususi. Eneo kubwa na la msingi ni eneo la ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya vyuo vya elimu ya juu. Fedha takribani 80% ya fedha zote zimeelekezwa huko. Na eneo la pili ni eneo la kuboresha na kuanzisha mitaala inayojibu mahitaji ya soko la ajira ndani na nje ya nchi. Na eneo la tatu ni kusomesha wanataaluma kwa ngazi ya shahada ya umahiri, yani masters, na shahada ya uzamivu, yani PhD. Na eneo la nne ni kuvifanya vyuo vyetu vitumie TEHAMA kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza kama nyenzo ya kuboresha ujifunzaji na ufundishaji, na eneo la pili TEHAMA itumike kama nyenzo ya kuboresha utendaji wa taasisi. Tuhame kutoka kufanya kazi za taasisi manual, kazi zote zifanyike kwa kutumia TEHAMA, ziwe automated. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makubwa manne ambayo fedha hizi zimeelekezwa. Sasa vyuo vinavyonufaika nimesema vipo 14 na vilipata mgao kulingana na mgawanyo wa aina tatu. Kuna vyuo vitatu vilipewa tengeo kubwa la fedha kutokana na mahitaji mahususi. Kwa mfano SUZA kimepewa tengeo kubwa la fedha, alafu MJNUAT, Mwalimu Julius Nyerere University of Agriculture and Technology, chuo cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia. Lakini pia kuna chuo kingine ambacho chuo kikuu cha sasa chuo kikuu cha Dar es Salaam, no, chuo kikuu cha Muhimbili cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Mtatambua kuwa kutokana na unyeti wa uhitaji wa wafanyakazi wa afya, chuo kikuu cha Muhimbili kimetakiwa pamoja na kujitanua kule Dar es Salaam, basi kijenge campus kubwa sana kule Kigoma. Sasa maamuzi ya serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba mikoa ya pembezoni iliyokosa fursa za elimu ya juu nayo izingatiwe kupitia vyuo vyenye mgao mkubwa wa fedha, vitenge baadhi ya fedha kupeleka kwenye mikoa ya pembezoni kujenga campus. Ndio ikaja haja ya kuwa na campus mkoa wa Njombe kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma. Na Dar es Salaam kwa mfano kinajitanua pale Dar es Salaam, lakini kinajenga campus Lindi, Na kinajenga campus Kagera na kinatanua campus yake ya Marine Institute kule Zanzibar. Chuo cha Afya Muhimbili kama nilivyosema kinajenga campus kubwa ya afya kule Kigoma. Na chuo chetu cha MUHAS cha IFM kinajenga campus Simiyu, wakati chuo cha Moshi Cooperative University kinajenga campus kule Shinyanga. Na vyuo vingi vinapeleka campus karibu sehemu zote. SUA kwa mfano, chuo cha kilimo kinaenda kujenga campus kubwa sana Katavi, wakati MUST Mbeya University of Science and Technology inajenga campus kubwa sana kule Rukwa. Kwa unaweza ukaona ni kwa kiasi gani rais wetu amedhamiria sio tu kupeleka fursa za elimu ya juu kwenye mikoa iliyokosa hizo fursa, lakini kupitia uwepo wa hivi vyuo vya elimu ya juu kuna faida kadha wa kadha zitajitokeza. Kwa mfano, uboreshaji wa miundombinu mbalimbali, lakini pia biashara za watu wanaoishi mazingira yale, lakini kilimo. Kwa mfano mkoa wa Njombe, niombe tu kusisitiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia campus hii ambayo tunatamani hata kesho ianze kujengwa kwa sababu inatengewa fedha tayari. Atasema makamu mkuu wa chuo dola milioni 8 si nyingi hizo, na ni kwa kianzio. Mwezi Mei mwakani tunafanya kitu tunaita tathmini ya kati ya utekelezaji wa mradi tukiwa na wenzetu wa Benki ya Dunia. Moja kati ya matarajio ni kuomba additional financing. Tutapata. Kwa hiyo nina imani tutaendelea kuongeza. Kikubwa kuliko yote, tunaomba ushirikiano wa mkoa, tunaomba ushirikiano wa wananchi ili UDOM wasikwame. Mradi huu ni wa miaka 6, 2021 na 2026. Chuo kinatakiwa kiwe kimesimama, kinafanya kazi. Na niwaambie tu kwamba 2025 tunapoenda kwenye uchaguzi, tumehimiza taasisi nufaika na mradi huu zihakikishe mradi umekamilika ili mama aingie kwenye uchaguzi akiwa kifua mbele. Kwa maneno haya machache naomba niishie hapa. Asante sana.